Ah, hiyo ni mbaya. Huyu ni mzee amekosa adabu. Hmm? Talking about Andrew Kibe kutusi Steve Simple Boy. Hmm?
Hatuwezi kuwa na watu ka Steve Simple Boy wanapata watu.
The fact that Kibe ni role model ama kuna watu muona kama role model wake unishangaza sana. Mbona number one, Kibe ubamba mafala, number two, ubamba watu waliheartbreakiwa na watu wamekapitia. Yes, na sijali magite. Number three, hakuna vile unaweza niambia kuna watu wanasema ati he's making some sense, ati anasema ukweli. I wonder watu wanamsikizanga wanakuanga wakifikiria aje.
Huyo anafaa akitoka hapo, akizaliwa anapigwa vasectomy. Kata makende.
Andrew Kibe ako na miaka ngapi? Piga hesabu. Hmm? Andrew Kibe ni kama baba ya Steve Simple Boy. Hiyo ni sawa na baba kutusi mtoto wake.
Bro, ningekuwa na akili singewahi pata watoi na singewahi, I would never have asked a woman to be my wife.
Tunajuanga ati oh, when person become old is a gold, but hii ya Kibe inakuwa ni nini? Inakuwa ni rust. Hmm? Inakuwa ni chuma yenye na rust. Hmm?
Na yeye na hii kichwa yake inakaa kama banta. Andrew Kibe, kitu umeshindia Steve Simple Boy ni ati ushaipanda sijui ndege ukaenda kuosha wanyanya huko Amerika. Hiyo peke yake. Lakini Steve Simple Boy amekushinda kwa fame, kwa kila kitu.
Kuomba msamaha itoshi, kwa sababu apology ya Andrew Kibe kwa Steve Simple Boy na apology ya Ofweneke kwa Steve Simple Boy, that is not enough. Hiyo ni kufumba watu macho, kwa sababu Andrew Kibe, you supposed to pay Steve Simple Boy. Hiyo ni madharau. Hmm? Hiyo ni madharau huyu jamaa amefanya. Hiyo ni yani ni kama matusi ingine kubwa sana, ni bullying ingine kali sana. Hmm? Can you tell me why, guys? Mwanaume mzima, mbaba mzima anakuja kuambia Steve Simple Boy ati watu breed kama za Steve Simple Boy, na tunajua ni watu wengi wanafanana yeye na ni watu wengi wako worse than hivyo. Tuseme Steve Simple Boy ati ako worse. Steve Simple Boy hakujichagulia sura kujiumba venye alivyo. Hakuna mtu yote anaambianga God, mimi nataka uniumbe hivi, nataka nikae hivi, macho yangu ikae hivi, mdomo yangu ikae hivi, nikuwe naongea hivi, nikuwe naishi hivi, nikuwe nazaliwa kwa wazazi, kwa familia aina hii. Nobody anakuwa anachagua hiyo. Hmm? Lakini Andrew Kibe from nowhere amekuja akatusi Steve Simple, na tunajua si mara ya kwanza. Andrew Kibe ameishi kutusi watu na kuingilia maisha ya Steve Simple Boy hata tangu akwenge na Pretty Fish. Hmm? So saizi wakati Steve Simple Boy amekuja juzi kwa interview akaulizwa na Oga Obinna, kwani mna reveal sura ya mtoto lini? Akasema until people tunataka 5 million ndo tutoe sura ya mtoto, tu reveal baby reveal, tu reveal face reveal ya mtoto. Hmm? Steve Simple Boy ndo huyo mara moja ameatakiwa. Na unajua Steve ni msoft. Kwa sababu ingekuwa mtu mwingine, wacha nikwambie, kama ingekuwa ni Andrew Kibe ametusiwa na Steve Simple Boy, Hmm? Tuseme Steve Simple Boy ametusi tu Andrew Kibe, amemwambia oh, hiyo kichwa yako venye inakaa hivyo, sijui inakaa nini, ni nini hiyo unaifichanga kwa kichwa hiyo, uko sijui na uko na uwanja ya football pale kwa kichwa nini nini kiparangoto. Ingekuwa ni Steve ametusi Andrew Kibe, wacha venye tunaongea saa hizi Steve angekuwa ako ndani, Steve angekuwa ashafungwa. Lakini Andrew Kibe amekausha, no apology, hakuna kitu yoyote, video imevutwa, yeye ndo wa kwanza kutusi tena, kutusi nani, kutusi huyu Ofweneke, kuambia Ofweneke wewe ni blood fucking mtu muoga sana, mbona unavuta video yetu? Why are you deleting our podcast? Hmm? Why are you deleting? Kwa sababu saizi venye tunaongea Dr. Ofweneke alienda ka drop that video kwa sababu hata yeye mafans walikuja wakaingilia, mafans mpaka wenye walikuwa wanaamini nani, wanaamini huyu Andrew Kibe. Hmm? Because kuna wale followers walikuwa wanajuanga Andrew Kibe ana talk sense, but saa hizi Andrew Kibe not talking sense, ana talk nonsense. Unaona? Huwezi kaa hivi tu tusi binadamu tu, mtu aje kuchokoza, aje kuuliza kitu, unamtusi tu without no reason, alafu unamtusi na maumbile yake. Unajua hakuna kitu mbaya kama kutusi mtu na maumbile yake. Afadhali utusi mtu kitu ingine, umtusi mjinga, umtusi huyu ni fala, umtusi huyu anakuanga blood fucking huyu. Hmm? But deep down yeye anaona yeye ako sawa na watu kuna wenye wanaona ah, wewe umeongea tu hii imepita. But kutusi mtu na maumbile yake na kumkashifu na kukashifu Mungu venye alimuumba, that is very bad and Andrew Kibe needs to be sued by Steve Simple Boy. Hmm? Ndio asiwahi rudia kitu kama hiyo. Andrew Kibe anafaa kusuiwa na Steve Simple Boy, aende astakiwe, amlipe, ampay as a, yani ndio ikuwe ni kama discipline. Kwa sababu huwezi tusi mtu na unakuwa na kiburi hivyo. How? Hmm? Kwa nini utusi mtu? Na tunajua wewe vizuri Andrew Kibe. Andrew Kibe ako na watoto 18.
6 years cumulative.
6 years.
Yeah, cumulative.
How many kids conclusive?
Um, Altogether, probably maybe 18 kids or 20. I don't know. There are many, there are many. But one woman, one child.
Watoto 18, wanawake 18. Umesikia? Watoto 18, wanawake 18, nao ni wenye wanajulikana, wenye walipata mimba wakamapproach wakamwambia tuko na mimba, akaenda DNA akaconfirm. So between Andrew Kibe na Steve Simple Boy ni nani ako na sense hapa hivi? Ni nani ako na akili mzuri? Because Steve amekuwa na wanawake yes kadhaa, but these ladies amejaribu kuwaoa na amekaa na hawa na akazaa na hawa. Akazaa na huyu mmoja.
Andrew Kibe, omba Simple Boy msamaha. Mungu si Athumani. What you have done, you have just awakened the wrath of God.
Sababu ni nini Steve amemuuliza? Steve sijawahi ona hata siku moja amechokoza mtu, na in case ataelezea achokoze mtu, Steve huwa ana apologize saa hiyo saa hiyo. Kama ametelezea kitu fulani, maybe ametaja tu kiu nini ikateleza, anakuanga apologetic sana na ana regretting kufanya kitu kama hiyo. So jamaa Steve ametulia tu hivi, wewe umekuja kumtusi. Something must be done to Andrew Kibe. Lazima kitu ifanyike because kuvuta video makosa ishafanyika. Saizi wamevuta video, wamedrop video, but video yenyewe wamedrop, many bloggers washai download, wako naye kwa simu zao, wanaendelea kupost. So you cannot stop everybody posting that video. Hawezi wa stop. Zimejaa kila platform, ziko Facebook, ziko wapi, ziko wapi. So hata wewe mwenyewe the source ukivuta, kuna mwenye amebaki naye na kuna mwenye alikuwa tayari asha download, kuna wenye sasa wanaipost wanapata views nazo. So deleting the video is not enough for the justice ya Steve Simple Boy.
Andrew Kibe statement aside, Dr. Ofweneke, ulikuwa unacheka nini hapo? Like, where is the humor? Like, did I miss something or some shit?
Tuwezi kuwa na watu ka Steve Simple Boy wanapata watoi.
Like, where was the humor in that statement though? Like, to start with, I'm honestly feeling like an apology is not enough, and Steve should actually be compensated. Bro, because that's a lot of personal image damage, bro. Like.